Sisi toka tumeanza kuhudumia watu kwenye hii kliniki ya Kimungu, taarifa zote tunaandika kwenye madaftari yetu haya.
Mm. Ndio. Kila tunayemhudumia, kila ambaye tumempa huduma hii.
Ndiyo chifu. Haya madaftari ni matano my friend haya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi tuna madaftari 7.
Okay.
Lipo ambalo linaendelea current hapa Misigaro Dispensary hapa, na lingine kwenye ofisi yetu pale Tip Top Manzese.
Sawa sawa. Kila mmoja anarudi.
Ndiyo chifu.
Sawa sawa.
Humu tumeandika watu ambao wanafanya Kanuni Effective Diet kwa uaminifu kutoka mataifa mbalimbali Afrika na nje.
Mm. Aha. Mm.
Kwa Tanzania peke yake hakuna mkoa ambao hatujahudumia mtu kwenye Kanuni Effective Diet.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa tunawatumia, tunawafundisha.
Mm. Mm. Sawa.
Kila anayefanya anafyatua mapepo.
Mm. Inakwenda vizuri. Sawa.
Hiyo ni Tanzania peke yake.
Yake
Lakini pia yapo mataifa.
ambayo ni yale ya nje sasa tuliyoyahudumia nje ya Tanzania.
Ndiyo chifu. Kwa hiyo kuna taifa kama la Burundi.
Ndio.
Huko tuna watu ambao tumewafundisha wengi na wamepona hayo magonjwa ambao wanasema kwamba hayaponi kwa kidonge.
Mm. Sawa sawa.
Kule Kongo, Uvira, unaona, na Kongo sehemu zingine.
Ndio. Mhm. Sawa.
Lakini pia wapo Wakenya, Wakenya ambao tumewaponya sisi.
Mm. Mm.
Mozambiki huko tumehudumia watu.
Sawa.
Lakini kwa mataifa ya mbali kabisa tumetuma Amerika na tumetuma Australia.
Mm. Okay.
Na wote hawa tumekuwa tukiwaelekeza kupitia WhatsApp.
Sawa.
Na kwa kurahisisha tu sisi tumesummarize hapa.
Mm. Okay.
Kati ya watu wale ambao uliwataja wewe wa mwaka huu 2765.
Kwa mwaka huu Januari up to December sasa tumefika. Ndio, ndio.
Ndio. Na sisi tumechambua hapa majina 300 peke yake.
Mm.
Majina 300 haya. Hizi ni namba.
Sawa.
Ni jina la mtu, nchi aliyopo na kesi yake, na namba za simu ziko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu ambaye anataka kuhakiki kwamba hivi nini hao watu nini, wewe ukija tukikupa tu hata hii. Wewe unafanya, mtu anafanya research zake.
Yatosha. Mm, mm.
Research zile za kwenda kuhojihoji watu, sisi tumefanya practical.
Kabisa.
Hii ni practical application.
Mm.
Tumedesign lifestyle, tumempa mtu anafanya na tunamfuatilia na amefyatua hayo mapepo ambayo watu wanasoma soma vitabu, wanasoma makala, sijui wanakuambia eti magonjwa ya kurithi sijui nini, eti haviponi.
Ndio. Ndio. Sawa. Na akapona. Mm. Walishaandika kwamba kwamba kisukari ni kurithi, pressure ndio.
Watu wamevifyatua,
Si ambao tayari sasa wameacha kabisa habari ya kutumia vidonge na wanaishi maisha yakiwa huru.
hakuna cha kidonge, wamefyatua.
Sawa. Kwa maana hawana tena changamoto ya pressure wala sukari wala moja kati ya changamoto ambazo ni za magonjwa yasiyo kuambukiza.
Chief, wameshafyatua.